Leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa HAZIKWI. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascali Escapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa HAZIKWI, na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi. Tuungane katika sehemu hii ya tatu ili sote kwa pamoja tuweze kuyafahamu mengi yaliyomo katika simulizi hii. Hii ni sehemu ya tatu, lakini jana tuliishia sehemu ya pili, ambapo sehemu ya pili tuliishia wakati ambao Zuzu alikuwa katika majonzi ya kufiwa na bibi yake wa pekee. Sasa tunaendelea hapa. Sasa ni nyumbani kwa akina Shania, na sasa ni jioni ya saa 11. Wakati huu mama Shania akiwa anatazama tamthilia kwenye simu kupitia YouTube. Wakati ambao mama Shania akiwa amenogewa katika kuitazama tamthilia hii nzuri iitwayo Asali, yani Elimu Haki Yangu, tamthilia iliyoigizwa na wasanii kutoka mkoani Tabora katika kikundi cha Power Arts Group. Tamthilia hii ilizinduliwa Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika viwanja vya Al Hassan Mwinyi Social Hall Tabora mjini. Na sasa filamu hii inapatikana YouTube kupitia Swahili National Film. Mama huyu alikuwa akiitazama tamthilia hiyo iliyokuwa ikiitwa Asali, yani Elimu Haki Yangu. Wakati ambao mama Shania akiwa amenogewa katika kutazama tamthilia hiyo, ndipo simu yake iliita. Mama Shania alivyoitazama namba iliyoingia katika simu yake, hakika ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Lakini mama Shania alipoitazama aliona ni bora tu aweze kuipokea. Mama Shania alianza kwa kusema "Alo." Mama Shania alivyosema hello, basi aliganda na simu sikioni kwa kama dakika moja hivi. Hakika mama huyu, Mama Shania, alianza kutokwa na machozi wakati ambao simu iko sikioni mwake. Kisha kwa haraka sana aliinuka mama huyu na kuanza kuchachawa kuzunguruka huku na kule. Sijui mama Shania alikuwa amepokea taarifa gani kutoka kwenye simu, lakini mama Shania alionyesha kushtushwa sana na taarifa hizo alizozipokea. Mama Shania alianza kuwa analia kwa sauti huku akitokwa na machozi, machozi mengi kweli kweli. Kisha mama Shania kwa haraka sana aliingia chumbani na kutoka huku akiwa amejifunga kanga. Kisha kwa haraka sana mama huyu alitoka nje na kuanza kutimua mbio bila hata ya kuvaa viatu miguuni mwake.
Kikawaida muonekano wa mama huyu alionyesha kuwa yu taabani na taarifa mbaya alizozipokea, lakini bado hatujajua ni kitu gani ambacho alichokisikia kwenye simu. Kikawaida ukimwona mtoto analia, yani hata kama ni kweli mtoto huwa analia kwa uchungu na maumivu, unaweza ukadhani ya kwamba mtoto anajiiliza. Lakini ukimwona mtu mzima analia, basi ujue kuna jambo. Usidhalau kilio cha mtu mzima. Mama Shania akiwa njia nzima anakimbia huku analia. Mama Shania alitimua mbio mpaka kwenye kijiwe cha mabodaboda. Kisha Mama Shania alipofika alipanda boda na alimwelekeza boda yule kule ambako anakoelekea, na kwa haraka sana Mama Shania alimuhimiza dereva wa boda hiyo kwamba aendeshe kwa spidi. Tafadhali, tafadhali dereva, nakuomba uendeshe, ongeza mwendo dereva, dereva ongeza mwendo, endesha dereva, wahi. Yani ni kama jinsi unavyowajua mabodaboda. Mabodaboda walio wengi wapakio vijiweni. Yani maboda walio wengi ni kama vile huwa ni machizi waliologwa tena. Baada tu ya kuwa boda huyo amehimizwa aendeshe kwa spidi, basi ilikuwa ni kama fisi kakabidhiwa bucha. Sijui ni taarifa gani ambazo alizipokea mama huyu mpaka zimemshtua kiasi hiki na kumfanya Mama Shania awe katika sintofahamu hii. Simulizi hii inaitwa HAZIKWI. Kwa sasa tunaachana kwanza na Mama Shania, na hapa ninakupeleka mpaka malaloni, yani makaburini. Zuzu tayari ameshamaliza kumzika bibi yake, na wakati huu sasa ulikuwa ni wakati wa kuweza kuweka mashada kwenye kaburi. Zuzu kwa usaidizi wa karibu na Shania walishiriki ibada hiyo ya mwisho ya marehemu wao. Walichoma mishumaa, kisha baada ya mshumaa, mchungaji aliyekuwa akiendeleza ibada hiyo ya mazishi ya kumtanguliza marehemu katika nyumba yake ya milele, mchungaji alianza kwa kusema, Bwana Yesu asifiwe jamani. Wote waliitikia amina, milele amina. Mchungaji bado aliendelea kwa kukazia kwa imani ya pekee. Mchungaji aliendelea kwa kusema, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hakika Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, nianze kwanza kutoa pole kwa wote mlioguswa na msiba huu wa bibi yetu kipenzi. Lakini pili niseme kwamba kuanzia sasa msiba umemalizika na hakutakuwa na matanga. Hivyo mjukuu wa marehemu ambaye ni Zuzu Kasikiwe anatoa shukrani zake za dhati kwa kushirikiana naye tangu mlipopata taarifa za kifo cha bibi yake, nanyi mkashirikiana naye mpaka katika hatua hii ya mwisho ya kumstiri bibi yake katika nyumba yake ya milele. Zuzu amesema kwamba hana chochote cha kuwalipeni kama asante kwa ajili ya kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kumsaidia. Zuzu amesema kwamba hana cha kuwalipeni, ila anaamini kwamba Mungu wa mbinguni atawalipeni. Hivyo basi, baada ya kuwa haya maneno machache nimewaambieni kwamba kuanzia sasa msiba umeisha, hamna uwezekano tena kuendeleza msiba huu. Mnaweza tu kwenda kuendelea na majukumu mengine, Lakini kabla hamjaanza safari ya kuondoka kutoka makaburini, kwanza tuombe. Ewe Baba yetu muumba mbingu na nchi, pia Mungu wa viumbe wote, tunajikabidhi maisha yetu mikononi mwako. Ewe Baba yetu wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, pia Mungu wa viumbe wote, ninawakabidhi watoto wako mikononi mwako, e Bwana, kama jinsi ulivyowatoa majumbani kwao wakiwa salama, hivyo basi na kuomba e Baba, warudishe majumbani kwao wakiwa salama. Ninaomba na kushukuru, amen. Hakika watu wote walisambana makaburini, lakini cha kushangaza yeye Zuzu pamoja na Shania bado wapo makaburini. Zuzu alikuwa akilia kwenye kaburi la bibi yake, na tena alikuwa akilia huku akiongea maneno ya kuzizima pamoja na kusisimua hisia za kutoa machozi.
Bibi, masikini bibi, kwa nini bibi umechagua kuishi chini ya ardhi bibi? Kwa nini bibi umeniacha peke yangu juu ya mgongo wa ardhi? Kwa nini bibi umelala kwenye tumbo la ardhi na umeniacha bibi, umeniacha juu ya mgongo wa ardhi. Bibi, bibi, fufuka bibi, mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi bibi? Bibi yangu.
Hakika Zuzu alikuwa akilia kwa uchungu sana, huku akiongea maneno ya kuvunjisha moyo. Wakati huu Zuzu akiwa katika simanzi isiyoelezeka wala kusimulika kwa tungo ama shairi lisiloweza kuchezeka. Basi wakati huo huo naye Shania aliweza kumsogelea rafiki yake, kisha Shania alianza kwa kusema, na tena alisema kwa sauti ya upole kweli.
Zuzu, Zuzu, wakati huu mimi kama Shania siwezi kukuambia unyamaze kwa sasa. Siwezi kukuambia unyamaze kwa sababu moyoni mwako una uchungu na maumivu ya kumpoteza bibi yako kipenzi. Lakini siku zote, lakini Zuzu, siku zinazokuja za baadaye nitakwambia usilie, lakini leo siwezi kukwambia usilie. Siku za baadaye ndio nitakwambia usilie, bali nitakwambia utabasamu, nawe hautalia tena na hautaisha kutabasamu, bali utatabasamu, utacheka na utafurahi. Ila kwa sasa Zuzu, nakuomba twende nyumbani. Giza linakaribia, twende nyumbani Zuzu.
Japokuwa maneno ya Shania yalikuwa ni maneno matamu zaidi ya twili linogeshavyo kisamvu, lakini kwa leo maneno ya Shania yalikuwa ni machachu zaidi ya magongoti. Japokuwa haikuwa rahisi Zuzu kumwelewa Shania, lakini mwishowe Zuzu ilimlazimu tu waweze kuongozana na Shania na waweze kuelewana. Na sasa Shania pamoja na Zuzu wameshikana mikono na kuondoka makaburini. Walipofika nyumbani kwa akina Zuzu, basi Shania Alimpatia Zuzu ile shilingi 10,000 aliyopewa na mama yake ampatie kama asante. Kisha Zuzu alisema, Iya nini?
Usijali, mama yangu amenipa nije nikupe kwa sababu ulinisaidia kwenye mvua. Mama yangu kasema nikupe ni kama asante.
Oh, asante Shania. Pia nenda ukamwambie mama yako nimesema asante.
Sawa Zuzu, mimi acha niende nyumbani, ila nakuomba Zuzu upunguze mawazo, punguza mawazo ili ulale eti. Seti Zuzu.
Nimekuelewa Shania, asante kwa sana. Hapo sasa Shania alimuacha Zuzu, kisha Shania akaanza kuondoka ili kuwahi nyumbani. Ndugu msikilizaji, japokuwa watoto hao walionekana kuwa ni welevu sana, lakini nikukumbushe kwamba Shania ni binti mwenye umri wa miaka 6 tangu amezaliwa. Pia Shania anasoma elimu ya awali, yani chekechea. Lakini pia hata Zuzu naye yeye Zuzu ni mvulana mwenye umri wa miaka 8 tangu amezaliwa. Lakini huyu Zuzu yeye asomi shule. Zuzu asomi shule kutokana na kwamba hakuna wa kumsomesha wala hakuna wa kumsimamia katika masomo yake. Hivyo basi Zuzu yeye amebaki tu kuwa mtoto wa mtaani. Hapa sasa ni baada ya masaa mengine mawili kupita. Shania sasa anawasili nyumbani kwao huku akiwa ni amechoka kweli kweli, na mida hii ni mida ya saa 1 za usiku. Shania leo amewasili nyumbani kwao huku akiwa ni mwingi wa mawazo, mwingi wa mawazo pamoja na masikitiko. Shania amefika nyumbani na kumuita mama yake, lakini mama yake kimya, hata kuitika hakuna. Kwa kuwa Shania alikuwa amechoka na pia Shania alikuwa ana njaa, basi aliingia jikoni na kupakua chakula, yani wali pamoja na mboga aina ya nyama. Kisha Shania alikaa sebuleni na kuanza kula chakula hiko. Shania alivyoshiba basi aliwasha TV na kuanza kutazama kilichokuwa kikionekana kwenye television. Shania alikuwa akijiuliza sana ni wapi alipoenda mama yake mpaka wakati huu bado mama yake hajarudi. Lakini kwa kuwa alikuwa amechoka sana binti huyu mdogo, basi alijikuta amepitiwa na usingizi akiwa hapo hapo sebuleni. Masaa mengi yalipita na hatimaye sasa ni usiku wa saa 4. Saa 4 ilipita, hatimaye tena masaa yakasonga mbele na sasa ni usiku wa manane, yani saa 8. Sasa wakati huu anaonekana mama yake na Shania anarudi nyumbani na sasa anaingia mpaka sebuleni huku akiwa analia mama huyu. Mama Shania yuko analia sana, tena analia kwa uchungu usio wa kawaida. Analia na kuumia kweli, sijui ni nini kinamliza. Ilikuwa ni tangu mida ile ya asubuhi, mchana mpaka jioni aondoke nyumbani. Anarudi nyumbani akiwa analia kweli kweli. Mama Shania yuko analia sana, tena analia kwa uchungu usio wa kawaida. Wakati ambao mama Shania akiwa analia, yeye Shania alikuwa amelala usingizi wa fofofo. Lakini kwa jinsi mama huyu alivyokuwa akilia kwa sauti kali, ilipelekea mpaka majirani kubisha hodi na kuingia mpaka ndani. Siku zote huwa wanasemaga ya kwamba kilio cha mtu mzima huwa kina jambo. Sasa kilio hiki cha mama yake na Shania kinaashiria nini? Ni nini kimemsibu mama huyu Mpaka analia, na kitu gani alichoenda kukiona huko ambacho kimemfanya awe katika hali hii ya mawazo? Simulizi hii inaitwa HAZIKWI. Ina mengi kweli kweli. Najua unajiuliza mengi, ni nini kinachomliza mama huyu? Maana baada tu ya kupigiwa simu, sijui ni nani alimpigia, lakini alianza kulia tangu pale na hata mida hii ya usiku wa manane. Simulizi hii inaitwa HAZIKWI. Na kuomba sana sana sana, na kuomba usipange kukosa kesho. Kesho tutaendelea na sehemu ya 4 ya simulizi hii.